Wa kwanza, eleza mahakama majina yako kamili.
Majina kamili ni Breakfast Mapangalia. Hashtag kuskusha kumba.
Wewe.
Mshtakiwa wa pili, majina yako kamili.
You have to know my name. My name is Professor Karl Makondoto.
Washtakiwa, leo hii imefikishwa mbele ya hii mahakama kwa mashtaka ya kumiliki bunduki aina ya M16 ambayo haifai kumilikiwa na mwananchi wa kawaida na kisha kupiga risasi hewani kuwashtua wananchi na hata kutupia umati wa watu guruneti ili kuwatawanyisha, jambo ambalo lilifanya wengi kuumia na mali ya pesa mingi kuharibika.
Yes, mheshimiwa.
Silaha hizo ambazo hamkuwa mmesajili na leo hii imefikishwa hapa ili ibainishwe kama mko na kesi ya kujibu au la. Mshtakiwa wa kwanza, unakubali mashtaka ama unakataa?
Mimi nakataa.
Mshtakiwa wa pili, unakubali ama unakataa?
Wanakataa.
Kiongozi wa mashtaka, ni wakati wako.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa, washtakiwa ambao wako mbele yetu mheshimiwa, ambao ni Bwana Mapangalia na Professor Karl Marco Nduto mheshimiwa, wanashtakiwa kwa tarehe tofauti ama miezi tofauti mheshimiwa, kwa kumiliki bunduki bila idhini ama ile cheti mheshimiwa, kuwapatia ruhusa kufanya vile mheshimiwa. Bunduki yenyewe jinsi ulivyotaja ni M16 mheshimiwa, ambao wamekuwa wakimiliki na kuweza kuterrorize wananchi wa Vurumai mheshimiwa. Inasemekana kuwa mheshimiwa, hawa wawili kwa tarehe tofauti, wakati mwingine wanapoingia, wanapokuwa wakiendesha gari zao ama wakitumia gari zao mheshimiwa, pale katika jam, au wakiona kuna jam, au huweza kufyatua risasi juu hewani na waweze kutawanya watu na kuweza kupita. Na sio tu kutawanya watu mheshimiwa, pia wamekuwa wakiwacha hasara nyingi sana mheshimiwa, wanapofanya vile. Pia inasemekana pia kuwa mheshimiwa, wakati mwingine wanaenda pia kwenye parties na wanapojaribu kwenda kulipa wanakataa kulipa zile pesa baada ya kutumia ama kuburudika pale na kutumia zile bunduki zao vibaya mheshimiwa. Inasemekana pia kuna wakati pia waliweza kufika pahali na wakata warushia wananchi guruneti mheshimiwa. Upande wa mashtaka ama maafisa wa polisi mheshimiwa, walipopata ile habari waliweza kuwatafuta na kuweza kukamata watu wawili. Na mheshimiwa, upande wa mashtaka unao shahidi wa kutosha. Ningeomba kama wewe ni shahidi uondoke nje kabla kesi ianze rasmi. Ni hayo tu mheshimiwa. Asante. Shahidi wa kwanza kizimbani. Shahidi wa kwanza kizimbani.
Good. Good. Are you good? Good, goodest.
Soma hivyo.
Hapo? Are you happy? Good. Huyu ni driver wa hii koti.
Fahamisha koti majina kamili.
Okay, uko ndoro mang'ang'a. Aufde Nyawawa. Beautiful ladies ya chini ya mti.
Wewe ni wa dini gani?
Tunaombanga chini.
Wewe ni Mkristo? Inua hii Biblia kisha urudie maneno haya nyuma yangu.
Kristo, but nilikuwa Rastafarian kitambo.
Mimi Aufde Nyawawa naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi Aufde Nyawawa na hapa ya kwamba maneno nitasema mbali ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ya ukweli, ukweli mtupu. Ee Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Sawa sawa.
Mungu ni Nyasaye. Wewe pia kusaidie upate kazi, uache kuendesha gari, uvae kama driver, uvae kama driver wa SGR.
Wewe Bwana Aufde Nyawawa, aeleze hii mahakama unafanya kazi gani, unaishi wapi?
I am a sophisticated internationally local distillation sampling machine of a human being.
Unamaanisha sasa nini? Wewe unamaanisha nini?
Yaani mtu mwenye kazi yake ni kuonja pombe kama imefika 40% ama 4% kama ni bia.
Oh, sawa sawa. Eleza hii mahakama unaishi wapi?
Tano tutafute jina. Nasikianga wakiita ni Vumruai, sijui kama ni ukweli.
Eleza hii mahakama unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu.
Hiyo siku nilikuwa natembea one for the road. Then nikasikia bomb, pum! Nikasikia nini pia bunduki. Kra! Skra! Before nikose pafahamu, nikageuka nikaona mtu mmoja mrefu kidogo. Alafu huyu mwingine alikuwa mtu mnono mfupi, kijana nono fupi round. Huyo mrefu alikuwa na bunduki. Huyu round huyu mwenye tumbo ni
Wewe usitumie matusi.
huyu mlimu huyu round alikuwa ameuma kitu hivi kama grenade. So nikaona akitupa hivi, hapo ndio nilichiblus. After kukublus nikaamka nikapata niko kwa hospital.
Inamaanisha ulikuwa umezirai.
Yeah, temporarily.
Sawa sawa.
Good.
Unaweza kutambua kwenye hii koti?
Of course.
Wako wapi?
Yule mrefu kama twiga ni huyu.
Waacha matusi, nimekueleza, waacha matusi.
Hiyo ni friend.
Alafu yule mwingine unaweza mtambua?
Yeah. Mnono, kijana mnono mfupi round.
Wewe. Sawa sawa.
Omulimwasi.
Mheshimiwa ameweza kuwatambua? Ni hayo tu mheshimiwa.
Asante. Asante kiongozi wa mashtaka.
That one I cannot fail.
Mshtakiwa wa kwanza, uko na swali kwa shahidi?
Ndio mheshimiwa. Niko na swali.
Uliza.
Ni Aufde.
Yes, Mulimwasi.
Ukiniangalia tu vizuri kutoka tops mpaka juu, Nakaa kaiti ama nakaa Asha ama nakaa Mupira.
Yes. Yeah. Ni gaidi. Si ndio?
Nikielezea hii mahakama ya kwamba ufute.
Good.
Yaani hiyo wakati hiyo nini ili happen pia mimi nilijipata pale kwa nini crying scene.
Wa crying scene.
Nitakuwa nasema urongo.
Si uongo, you were there. You are the thrower.
Na ulionaje?
And he was the throwee.
Ulionaje na wewe mwenyewe ulikuwa mrefu? Niambie tu ulionaje.
My friend, my leviness was just a bit one for the road. I could identify.
Kupishana na mtu kama kupishana na mlevi kama huyu ni kama kupuliza kunia.
Magni
Juu nikikuangalia namna hivi, hiyo pombe imeenda kuaffect ni photosynthesis, nini veins ambayo inateremusha nini damu kutoka kwa
Wewe mshtakiwa wa kwanza, unajua photosynthesis ni nini?
Ajui.
photosynthesis ni ile sehemu ya ubongo. Sasa kuna vile hiyo pombe.
Nani? Nyamaza, nyamaza.
Wewe mshtakiwa wa pili, kuna swali kwa shahidi?
Mheshimiwa, niko na swali.
Uliza.
So, Afude, ulikuwa kwa scene, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ni mimi ama kijana mfupi round mwenye ajui tumbo yake paliko alirusha grenade ama ni uongo?
Kijana mfupi round alitupa kitu inakaa kama yeye.
Kama yeye.
Grenade.
So mimi sikutupa grenade.
Ulitupa kombora refu kama wewe pia.
These people who did investigation, sijui mbona walifanya investigation juu juu. Eh? Wanafaa wafanye investigation vizuri, wajue ni silaha gani tuko nazo.
Ukweli kabisa.
Kuna bunduki zingine hawakupata which we have.
Right.
Kwa hivyo mnakiri ya kwamba uko na bunduki yenye
Which we want. Of course niko na bunduki. I have to protect myself.
uko na bunduki mingi haujasajilisha.
Nimesajilisha yote. So hata kabla nifike kwa crime scene nakuanga nimepata intelligence. I gather intelligence. The DCI informs me ya kwamba kuna mvurugo pahali like hapo hapo Vurumai DCI waliniachia. Yeah, nishughulike na security.
Wewe ni afisa wa polisi?
Yeah?
Wewe ni afisa wa polisi?
No, I'm a consultant, security consultant.
Okay, ndio.
Yes. So wanakujanga.
Wewe uliza swali wewe.
Oh, uliza swali tafadhali.
Aufde?
Yeah.
Ulitoka nini? Ulitoka rehab.
If my problem does not have a wife with my drinking, what am I saying? If my wife does not have a problem with my drinking, was it your problem? It's not.
Mheshimiwa, you realize that it is a drinking problem, si issue na grenade.
It's not. It's not.
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
If my problem has no drinking with my wife, no.
Asante mheshimiwa, kuna shahidi mwingine wa pili. Asante kwa wakati wako Bwana Ofde.
You're good. Unaniita bi?
Utamnyorosha grenade moja huyu huyu hawezi kukushinda
Ondoka nje.
Wewe, utatishia watu hapa wewe.
huyu.
Shahidi wa pili kizimbani.
Sasa angalia kale mtajiri.
Wewe, nyamaza hadi upewe fursa uongee, umesikia?
Pole.
Eleze mahakama majina yako kamili.
Mali Saba Chemutai.
Au Mali Saba Chemutai. Unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Mimi ni mwana mashuhuri, biashara mashuhuri.
Na unaishi wapi?
Rumai pale karibu kwa soko tu hapo nyuma hivi. Hiyo apartment.
Natumai unaelewa kuhusiana ama unajua kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu inahusia watu wawili ambao wako hapa. Tunaweza tueleza kidogo tafadhali kile ambacho unaelewa kama shahidi.
Wao hawa majamaa mbili wako na hiyo wanakuanga na armed robbery.
Endelea kidogo, endelea kidogo, uende ikawa tutakuelewa, endelea kidogo.
Wanakuanga na silaha mingi, wako na very armed robbery, wako na GKS.
GKS.
Ile ya hivi.
Mheshimiwa,
Hivi.
Oh, unamaanisha kuwa ni wanatumia wana bunduki.
Ile mrefu, hiyo mrefu hiyo.
mheshimiwa.
Nini?
GKS hiyo mrefu.
Hao watu.
Wako na mpaka ya kukata kama miti. Access yo kila kitu wako na hiyo tools.
Shoka.
Hiyo. So kuna hii siku as we were in the selling. So the thieves came.
You are in the what?
In the selling the thieves came. Thieves came and
Unamaanisha nini the selling?
nasema tulikuwa tunauza, tukiwa tukiuza huko.
Oh, mlikuwa mnauza. Tumia tu lugha ambayo unaweza fahamu Grace.
Hiyo nimesoma mimi, siwezi tumia hiyo, nimesoma. So kabisa, so tukiuza, so when I was looking hivi kuangalia, nikaona ndio hao watu kabisa walikuwa thieves.
Umesoma?
Walikuwa watu wamekuja wakavamia hiyo soko kabisa. Na kuna hii majamaa nimekuambia wanakuanga na tools. Hawa majamaa mbili wanakuanga na tools. Vile walisikia kuna kitu inaendelea pale kwa soko, walikuja mbio kukuja kuona nini inaendelea pale kwa soko.
Ile aha.
Mmoja huyu alikuja na mgombero akarusha.
Gruneti.
Hiyo.
Ehe.
Alikuja akatupa. Ikawa kama bomb blast. Huyu naye akaanza kunyesha zile za juu kama ile inakuanga tututu kama ile naona hiyo movie mimi naangalianga. Huyu
Sasa hao wawili walikuwa wamekuja kukusaidia.
walikuja kusaidia watu wa soko, lakini ile mistake walifanya, walikuja wakaanza kurusha hizo vitu na ambayo haifai.
Mbona umewahi waona before that day, hiyo siku ambayo
Kuna wanatembea na wajua.
sawa sawa. Mheshimiwa ameweza kuwatambua, ningependa tuweze kuendelea.
Asante kiongozi wa mashtaka.
Asante.
Mshtakiwa wa kwanza, uko na swali kwa shahidi?
Niko na swali mheshimiwa.
Uliza.
Malisapa. Unanijua vizuri kweli?
Unafikiria sikujui, angalia.
Kwa hivyo sasa nikiambia hii mahakama ya kwamba kuna vile yani ulikuwa umenifili kidogo eh? Alafu nikakataa, unaona? Tulisikia ubaya juu Nyokabi ananipenda, alafu nani anapenda nini Trufosa anapenda nini, ukaona hatuna haja na wewe ndio umeona sasa utuseti
Eh?
Wewe hauna kitu hata siku ile uliniita ati nikafikiri unanipatia kitu kumbe unaenda kununulia mahindi.
kwa kosa.
Ulikuwa unafikiria Ah.
Si unatoshana na mahindi? Wewe unaona unaweza toshana na kepa?
Wewe kwera.
Eh?
Kwera.
Swali la pili mheshimiwa.
Niambie nini hapa kwera?
Umesema vizuri kulikuwa na wezi walikuja. Walikuja, si ndio? Wakavamia mtaa yenu. Alafu sasa sisi tukajitolea juu. Tulijitolea tu muhanga tu kama wasaidizi. Tukakuja tukafukuza hao wezi. Ndakuwa nasema urongo.
Hamkufanya vibaya kusaidia, lakini ile method mlitumia ndio ilikuwa very wrong. Hamungefanya ile vitu mlifanya.
Sina maswali nyingine kwako.
Mshtakiwa wa pili, kuna maswali kwa shahidi?
Yes, mheshimiwa, niko na swali.
Uliza.
Umesema tusiwasaidie tena kukiwa na insecurity katika Vurumai, si ndio?
Hakuna haja tuwasaidie.
Muibiwe tu.
Waibiwe.
Huh?
Mheshimiwa, sijasema kitu kama hiyo saidia.
No, kwa sababu tukikuja kuwasaidia
Kusaidia.
Yeah.
mnasema oh, tulikuja kulipua vibaya na tulikuja kuwasaidia.
Si ndio?
Mlifanya vizuri kusaidia, lakini ile najaribu kusema ile mbinu mlitumia ndio ilikuwa very wrong.
Si tulipasua parudi.
Mlitumia mbinu very wrong. Na mlikuwa na tools kinyume ya sheria na mna handle.
Hey.
Unajua kitu hao wezi walifanya mahali walitoka.
Just imagine.
Wewe unajua pale walitoka walifyatuliwa risasi na wakuwepo.
Just imagine.
Of which kama tungetumia bomb hawangeenda.
Wewe mshtakiwa wa pili wewe. Unajuaje hadithi zote na hekaya za hawa wezi? Kwani pale wanaenda nyinyi mnafuata nyuma?
No, I told you that I got the ginene. I got the intelligence.
Hata
Mimi niko na watu kwa ground, mheshimiwa.
Mimi usinipee story mingi, uliza swali kwa shahidi.
Hata sahizi najua intelligence ya nyumba yako vizuri.
Swali hapo ni gani?
Najua wewe na bibi yako.
Wewe, uliza swali kwa shahidi huko.
Wewe.
Yes.
wacha topoe. Kuna makosa gani?
Utaanza kucheza na mheshimiwa hapa.
Kwanza wewe niko na video yako ukiwa kwa ile hoteli inaitwa Las Jona Hotel wewe.
Wewe.
Wewe na ule msichana mbrown.
Akapatilishana namba na ule msichana wa Njuki.
Wewe mshtakiwa wa pili, uko na swali ama hauna?
Eh?
Uko na swali ama hauna?
Mheshimiwa, niko na swali
Mheshimiwa.
Uliza swali ama utoke.
So Malisaba, nikisema ya kwamba mimi nimekuwa nikizingatia security ya Vurumai, na mimi sipendi wezi wakikuja kuibia watu wa Vurumai.
Hatupendi kabisa.
Hatupendi. Na polisi wa Vurumai wamekuwa wakilala kwa kasi yao, na hiyo siku nilisema nifanye kazi ya polisi 10, nikajikuta nimerusha grenade, nitakuwa nasema uongo.
Ulifanya vibaya kuchukua hiyo tools kwa mkono unatumia na haina hata license ya polisi. Unafanya aje hivyo? Inafaa mheshimiwa, ukiachilia huyo your life is in danger. Sababu hii ni criminal.
Uko na swali nyingine wewe?
Huwezi tukana mtajiri wangu.
Wewe.
Acha mtajiri wangu criminal.
Piga, piga, piga moto, piga.
Tulia hapo. Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine ambaye ni askari. Asante kwa wakati wako. Malisaba.
Mimi sina Sergeant Banika Bininyo, na hapa ya kwamba maneno nitasema mbele ya koti hii ni ukweli, ukweli mtupu. Ee Mungu nisaidie.
Oh, Senior Sergeant Bandika Binyoyo, eleza mahakama unafanya kazi katika kituo gani cha polisi?
Ndio mheshimiwa. Nafanya kazi katika Vurumai Police Station mheshimiwa.
Eleza mahakama unachokielewa kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu.
Wiki mbili zilizopita tulipata ripoti ya kwamba kuna wizi ambao ulikuwa umetendeka pale Vurumai mheshimiwa. So tulichukua mikakati mara moja, nikatuma maafisa pale underground mheshimiwa, wakaenda pale mheshimiwa kufanya uchunguzi, tukapata kwa kweli hawa wawili ambao wako mbele ya koti walikuwa wako na bunduki mheshimiwa, hata kuruneti ambao walitumia kuja kufuatua pale mahali ambao wizi ulitendeka na wakatisia wananchi. Kwa hivyo mheshimiwa, ilibidi tufanye uchunguzi mara moja, tuwafungulie mashtaka mheshimiwa. Tulipata ya kwamba mshtakiwa wa kwanza alikuwa na bunduki ile tunaita M16 na pia haikuwa na cheti cha kukubali yeye awe nao mheshimiwa.
Na yule mwingine?
Huyo mwingine naye alikuwa na grenade mheshimiwa.
Inasemekana pale kulikuwa na wizi, wakaenda pale. Kile ambao tunakuja hapa leo ni kuwa walikuwa wanatumia silaha ambazo hazijathibitishwa ama hazina cheti. Hawa watu kama afisa wa polisi, unaweza tueleza kama mahakama, hao ni maafisa wa polisi ni kina nani kabisa ambao walikuwa na hata hizo aina ya silaha?
Ndio mheshimiwa. Mheshimiwa, hawa sio afisa wowote katika idara yetu Ya polisi, isipokuwa ni wananchi ambao wanamiliki hizo silaha mheshimiwa.
Sasa inamaanisha kihalali wamekuwa wakimiliki silaha.
Yes mheshimiwa.
Sasa makosa yenyewe inakuwa nini sasa hivi? Makosa inakuwa nini?
Kosa ni kuenda kutisia wananchi, kujifanya wao ni maafisa wa polisi.
Au kuvitumia vibaya.
Hiyo ni mheshimiwa, kutumia zile silaha kwa njia mbaya mheshimiwa.
Aha. Huyu ambaye kama anamiliki silaha, iwapo kuna tukio ambao kuna watu kama jinsi ulivyosema mara ya kwanza wamevamia sehemu fulani, na huyu jamaa ajipate pale, haruhusiwi na sheria kuweza
Ndio mheshimiwa. Haruhusiwi na sheria kutumia hiyo silaha pale mpaka apige ripoti kwa afisa wote ama kwa kituo chochote cha.
Unaweza watambua hao wawili kwenye koti wako wapi?
Ndio mheshimiwa. Ndio hawa mbele ya mahakama.
Mheshimiwa ameweza kuwatambua?
Asante kiongozi wa mashtaka. Mshtakiwa wa kwanza, uko na swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Kati ya sisi na wale wenye walikuwa wamekuja kuiba, nani ako na makosa?
Kwa wale ambao walikuwa pale, hata tunaendelea na uchunguzi. Wakati ninapokuja hapa nimearifiwa ya kwamba wameshikwa tayari. Kwa hivyo tunaendelea na uchunguzi, pia tutafungulia mashtaka kwa hii mahakama.
Na wakati hiyo kitendo ilikuwa inatendeka, wewe kama askari ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi?
Tumesema vizuri sana, mtu yoyote akipata shida, na ndivyo kwa sababu tuko tunashika doria kila sehemu katika ile kijiji, katika mtaa.
Sasa doria hapo sisi tukitu.
Ukipate mtu anaiba, mtu anakuchokoza, piga ripoti kwa polisi ama piga simu, tunakuja mara moja.
Kwa hivyo hata nikiambia mimi kulingana mimi naona mmechanganyika. Inabidi urudi darasani. Upate elimu.
Wewe hautaelekeza afisa vile atafanya kazi yake. Wewe mshtakiwa wa pili, uko na swali kwa shahidi?
Yes, mheshimiwa, niko na swali.
Uliza.
Yaani mmetuachia tu sisi tufanye kazi yenu. Yaani tufanye kazi yenu mtushike.
Just imagine.
Eh? Mlikuwa wapi?
Kazi yetu ni gani mnafanya? Mimi nafanya kazi yangu ya kulinda sheria na utengamano, ndivyo sababu nimewafungulia mashtaka, mko mbele ya koti.
No, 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 get my point.
Let me get your point.
Kulikuwa na wezi, si ndio?
Hiyo ni kweli.
Wenye tulifyatua, si ndio?
Ndio.
Mbona mkuwashika?
Yeah.
Nimesema wakati ninapokuja kotini, nimepata ripoti wameshikwa tayari na bado tutawafungulia mashtaka, tunawastaki.
Ehe. Oh.
Nyinyi yale makosa mlifanya kujifanya maafisa ama wenzetu, alafu bunduki ile uko nayo muda yake ya matumizi ya kusajiliwa imeisha, cheti hauna.
Wewe unajua bado niko na bunduki zingine? Oh.
But anyway, ile staka ni kwamba mlifanya makosa kukua pale kukitumia kutisa wananchi.
Okay. So wale wezi wenye walifanya uhalifu bado wanafanyiwa uchunguzi, sisi tunafungiwa mashtaka.
Wameshikwa.
Sisi watu wenye tulikuja kufukuza waizi.
Kufukuza wezi tunafanyiwa mashtaka.
Just imagine.
Huoni ufisadi hapo?
Where's justice?
Mheshimiwa, ninaeleza vizuri, wakati ninapokuja mahakama wale wameshikwa tayari.
Nimepata ripoti kwamba wameshikwa.
Yes, tutawafungulia mashtaka.
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umeweza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti. Asante kwa wakati wako Bwana Bandika.
Transfer ya kwenda Turkana inakuja.
Hautatishia watu hapa wewe.
Jua iende ichome hiyo kipara ndio ajue kweli.
Wewe unaajiri. Wewe kuwa na heshima wewe.
Mheshimiwa.
Washtakiwa,
Yes, mheshimiwa.
Ndio mheshimiwa.
koti imesikiza ushahidi uliotolewa na imebainisha kwamba mko na kesi ya kujibu. Karani wa koti utawauliza watajitetea wakiwa upande gani.
Washtakiwa,
Yes.
Yes.
umefika wakati wenu wa kujitetea na koti inapatia jinsi tatu za kujitetea. Ya kwanza ikiwa mnaweza vuka upande ule mwingine penye mtaapishwa na mtaulizwa maswali na kiongozi wa mashtaka ama koti lenyewe.
Okay. Oh.
Nayo jinsi ya pili mnaweza kaa upande huu mpo penye hamtaulizwa maswali lakini mtajitetea, na kisha mkiwa na shahidi mnaweza waita.
Okay.
Ya tatu na ndio ya mwisho, mnaweza kaa upande huu mpo, nyamaze kimya, mngojee uamuzi wa koti.
All right.
Mshtakiwa wa kwanza, utajitetea ukiwa upande gani?
Heri nijitetee nikiwa hapa basi.
Sawa, uko na shahidi yote umeandikisha? Mshtakiwa wa pili, utajitetea ukiwa upande gani?
Yes. Hapa tu.
Uko na shahidi yote?
Tuliwafyatua na bunduki wakakimbia wote.
Ni tu mheshimiwa.
Asante karani wa koti. Mshtakiwa wa kwanza, wakati wako wa kujitetea imefika.
Ndio mheshimiwa. Mimi kusema kweli, sisi tulijitolea tu. Yaani bila kuogopa kama wanaume kwenda kufukuza hao majambazi. Unaona? Sisi hatuna hata ubaya. I'm a very hopeful person.
You are very?
Hopeful person.
Hiyo ndio nini?
Yaani ndi mhoja. Mhoja unajua ni mtu mwenye ananga maneno mingi. Unaona? Sasa mimi pia Pia mimi ni mfereji. Unaona huyu ni mtajiri wangu. Sasa chenye ananiambia nifanye, mimi itabidi nifanye. Juu ni unga tunatafuta. So mtajiri aliniambia wewe shikilia hii kitu, hii mbegu hapo tupa huko. Mimi nikatupa. Kulingana hata na vile wewe mwenyewe unaangalia.
Hiyo guruneti ndio unaita mbegu?
Unacheki ni kimbegu tu unatupanga tu. Sasa mimi mtajiri aliniambia wewe alikuwa ananipatia command. Na mimi kama mfereji vile maji napitianga ndani, mimi nikafuata maagizo. Juu chenye natafuta ni unga. Pengine mtajiri wangu ndio pengine mtamuingiza ndani, lakini mimi sioni kama niko na makosa.
Okay.
Yeah.
Mshtakiwa wa pili, jitete.
Yes, mheshimiwa. Mheshimiwa, serikali inasema ya kwamba let security start with you. Hiyo siku mheshimiwa, niliona wezi, nikasema kabla polisi wakuje, let me start. Nikaanza. Nikafyatua. Mjinga huyu nilimpatia grenade asikilie. Si umesikia akisema nilimwambia asikilie.
Usiite mtu mjinga hapa.
Kijana aka.
Hapa ni mahakamani.
Mimi nilikuwa nafyatua bunduki to disperse the thieves. Actually, those thieves, mheshimiwa, they were lucky that European bullet haikuwapata kwa kichwa. Otherwise, they could be dead. They could have died some sad European death around here.
Kwa hivyo mngewaua.
I don't joke around with the people who cause insecurity to be. I. Hata wewe saisi ukiamua kuleta ujinga hapa,
Wewe kuwa na heshima wewe.
Wanatishia mheshimiwa.
Ni mimi unatishia?
Huyu jamani mbaya.
Security starts with you.
You are a law unto yourself, huh?
No, I'm a law unto others. I protect others.
Kiongozi wa mashtaka, uko na yapi ya kuongeza katika kesi?
Asante sana mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa kwa wakati huu. Mheshimiwa, kesi yenyewe ni kesi tofauti na zile kesi ambazo tumekuwa tukikumbana nayo mheshimiwa. Kwanza ni umiliki wa silaha, na kama raia wa kawaida anapaswa kuwa na silaha mheshimiwa. Kulingana na yule askari ambaye amekuja hapa kama shahidi mheshimiwa, umesikia kuwa nilipokuwa nikimpeleka kwenye kesi yenyewe, anakubali kuwa katika sheria zetu kunazo vipengele pale ambazo zinamkubalisha ama kumpatia mwananchi wa kawaida ruhusa kama anafikiria kuwa maisha yake katika hali hatari kuweza kumiliki silaha kama bunduki ama, lakini sio kombora kama hiyo tunaita sasa grenade.
Guruneti.
Mheshimiwa Profesa Okal ambaye anajiita profesa anaelewa vizuri sana wakati gani ambao wanaweza tumia zile silaha mheshimiwa. Na mheshimiwa, ni jambo mbaya sana ama haikubaliki kuwa hao walikuwa wanatishia watu, na inasemekana pia kwenye jam jinsi ilivyoanza pale mwanzoni wakiweza kuwatishia watu na kuweza kupita na kuacha madhara pale nyuma, na huyu jamaa mdogo ambaye anasema yeye ndiye msaidizi wake, hao wote inasemekana kutoka kulingana na ushahidi wetu wamekuwa wakifanya haya kwa muda mrefu mheshimiwa. Ningeomba koti hii iwazime mheshimiwa, ili iweze, na ikisema kuwazima, ili iweze kufanya wengine ambao wako na tabia kama hizi waweze kujifunza na wajue kuwa hii ni sio sheria na ikubaliki mheshimiwa. Hayo tuko sasa.
Asante kiongozi wa mashtaka.
Asante.
Kulingana na kenye nimesikia hapo, mnafaa kufahamu kwamba ndio mko na haki kama raia kumiliki silaha, lakini silaha kama hizi guruneti, M16, automatic weapons, hizi ni silaha ambazo si za raia wa kawaida. These are military grade weapons. Haijalishi huko Russia, hapa tuko Kenya.
Yeah.
Tutafuata sheria za Kenya.
Will.
Pili, mnafaa kufahamu mkiwa na silaha mnafaa kuzisajilisha. Mnajisajilisha kwamba mko na amri ili afisa wa polisi wajue. In case of anything, nyinyi ndio mko na hizi amri.
Yeah.
Msijifanye ati mlikuwa mjui. Tatu, mlikuwa mnajifanya ati nyinyi ni afisa wa polisi, mnachukua sheria mikononi yenu. You are not police officers. Mwisho kabisa, silaha zenyewe nitaamrisha hapa upande wa kiongozi wa mashtaka, nataka kuziona kama ushahidi.
Nilikuwa nataka hiyo silaha hiyo M16 nirudishiwe. Sijaiona hapa kama exhibit.
Koti hii imesikiza pande zote na inawachilia kwa bondi ya milioni 1 pesa taslimu kila mmoja wenu, wakati polisi wanapoendelea na uchunguzi wao. Na hii amri ya mahakama kwa nyote wawili mtakuwa mnaripoti katika ofisi ya mkuu wa upelelezi wa mashtaka. Kesi yenu itasikizwa tena tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka huu. Kesi yenu imeisha.
Hii tumeshinda.
Nilikoti usitishike.
Twende huko nikulipie hiyo bond bwana.